Yesu abadilishe maisha yako, uingie kwake, utue mizigo yako. Inawezekana ndoa yako imekuwa ni kichomi, inawezekana ndoa yako imekuwa ni mzigo, inawezekana maisha yako imekuwa hayasomeki, yaani maisha yako ni basi bora niende. Leo nataka isiyo bora niende, nataka leo maisha yako yaweze kutafasirika, yaweze kusemwa namna gani. Leo Yesu akiingia ndani yako anabadilisha hatima. He is a destiny changer. He can change your destiny. Your name will be changed. Your attitude will be changed. Your conduct will be changed because the master of changing things is inside you. Is no one else. Is Jesus Christ of Nazareth, Son of living God. He is today here. Wherever his word is being preached everywhere, he's there because he is the really word of God. Yeye ni Bwana wa mabwana. Neno lake linapohubiriwa, yeye anakuwepo hapo hapo. Anasema popote walipo wawili au watatu kwa jina langu, niko katikati yao. Asubuhi ya leo Yesu yuko hapa, anayebisha na abishe, lakini Yesu yuko hapa. Na ukitaka kuthibitisha kwamba yuko hapa, sogea hapa tuombe na wewe. Just come here to have a word of prayer together. This is altar call. Haya ni maombi ya kukuita uje uweze kupata msaada. Unajua katika maombi kama haya hayana gharama yoyote, hatukulipishi fedha yoyote, wala hatukuhamasishi wala kukuhimiza utoe sadaka. Yesu aliponya watu bure. Yesu aliwasaidia watu bure. Na kuna baadhi ya watu ambao nikija hapa wananitafsiri tofauti sana. Wanasema tunaona wahubiri wengine wanaweka vyombo vya sadaka ili wapate sadaka, lakini wewe mtumishi, mbona uweki chombo cha sadaka? Nikuulize swali, Yesu alipokuwa akipita na kuhubiri, ni wapi alikuwa anaweka chombo cha sadaka? Hakuna. Lakini wanaojisikia kutoa kwa ajili ya huduma Yesu alitoa. Kwa hiyo mimi nataka kusema siwazuii watu kutoa sadaka, isipokuwa ninawahamasisha watu wamjue Mungu. Wakimjua Mungu, Mungu akubariki, Mungu akufanyie, akutendee. Wakimjua Mungu wa kweli, watamtolea sadaka. Nataka niseme neno la maombi na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, kwa maana sadaka yoyote inapoinuliwa mbele zako inakuwa na maneno iliyonyunyiziwa. Na tena Bwana unasema ibada inakamilishwa na sadaka. Katika jina la Yesu ninasimama sasa, najua maisha ya kijana huyu kuna mambo kadha wa kadha anahitaji kwake, na ninasimama kama kuhani katika zamu yangu, nikitamka neema ya Mungu, nikitamka upendo wa Mungu, nikitamka kibali cha Mungu. Chochote utakachofanya kwa mikono yako ukafanikiwe, kuingia kwako ukafanikiwe, kutoka kwako ukafanikiwe, mafanikio yako yakakufanya ukaende mbali, wala usio hapa tu, bali ukawe na wa nje ya mataifa mengine, maana Mungu huwachagua watu kutoka katika vinyonge na kuviaibisha vyenye nguvu. Mungu akaviaibisha vyenye nguvu kupitia wewe, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Amina. Asubuhi ya leo nataka niombe na watu kadha wa kadha. Yamkini kwenye maisha yako umekuwa na mizigo mizito, ndoa yako imekuwa kizungumkuti, watoto wako wasomeki, wewe ni baba lakini katika ubaba wako unagundua kuna vitu vimepungua. Nataka kusema iko namna ambayo Mungu anaweza kuchange maisha yako. Lord Jesus Christ is a game changer. He can change everything. Devils or demons wako pale kwa ajili ya kufanya maisha yako yavurugike, na kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa maana hiyo sasa nataka kuomba kwa ajili yako ili Yesu Kristo abadilishe huo mchezo ambao umeanza kwenye maisha yako. He is a game changer. Yeye ni mbadilisha mchezo. Na mchezo tunaofanya unaitwa maisha. Mchezo wa maisha ni mchezo wa ajabu sana. Mchezo wa maisha hausomeki. Mchezo wa maisha unaweza ukafikiri unaenda mbele, kumbe unarudi nyuma. Unaweza kufikiri unalima shamba lako, kumbe unalima shamba la mtu mwingine. Lakini akija the game changer, akija mbadilisha mchezo, jina lake anaitwa Yesu. Akija lango, yeye anaweza kubadilisha mchezo wako, anaweza kukurudisha kwenye nafasi yako. Inawezekana huko unawafanyia watu wengine kazi, inawezekana huko unawasindikiza watu wengine kwenye maisha, unaona unaamka asubuhi na mapema, lakini sasa nataka tuombe, nataka tuombe na wewe. Yeyote anahitaji maombi leo, nataka kuomba si kwa ujumla, nataka kuomba na wanaohitaji maombi. Kama unahitaji maombi, naomba uje tuombe na wewe, kama brother ambavyo ameonyesha demonstration. Nitaendelea kuomba. Kama unahitaji maombi, Mungu abadilishe mambo kadha wa kadha kwenye maisha yako, karibu.
Hapa hakuna mafuta wala hapa hakuna chumvi wala hakuna kuruhusiwa maji hapa, maana Yesu anasema mmepewa bure, toweni bure, nami nitakwenda kutoa bure maombezi kwa ajili ya kila anayehitaji maombezi. Hakuna chumvi wala mafuta, maana Yesu hakuwaponya watu kwa chumvi na mafuta, aliwaponya watu kwa upako wa Roho Mtakatifu. Na mimi Roho wa Bwana akiwa amejaa ndani yangu, ninataka kwenda kuomba kwa ajili yako. Hii ni nafasi yako. Nafasi hii inakuja kwako leo bure. Unaonea wanadamu wenzako uhaya. Nataka kusema Yesu anasema yeyote atakayeonea mimi haya mbele za watu, na mimi nitamwonea haya mbele ya Baba yangu na utukufu wa malaika zake mbinguni. Usione haya, njoo tuombe.
Amen. Amen.
Usione haya, njoo tuombe, njoo tuombe. Nataka tuombe tena na brother. Umeonyesha ujasiri mkubwa sana wa kusikiliza Injili, hujamwekea Mungu haya, na kwa sababu hujamwekea Mungu haya, nataka niombe tena na wewe, na Mungu atakwenda kubadilisha hatima yako. Hao watu wanaokuona hivi leo, baada ya miaka 2 hautakuwa wewe tena, utakuwa ni mtu mwingine kabisa, mwenye maisha mengine kabisa.
Amen.
Maneno haya mimi ninayokuambia sisemi kwa akili zangu, nasema kwa katika Roho. Bwana atakwenda kufanya jambo kubwa kwa ajili yako. Mpiga magoti na kusema na mimi maneno haya kwa kumaanisha kutoka katika mtima moyo wako. Yesu Kristo ambaye ni lango kupitia kwako, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninatambua mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniokoa, kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Ninakusihi uishi ndani yangu na mimi ndani yako siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mwanaume na kijana huyu ambaye amekuja mbele zako, ameshinda aibu za macho ya watu, amevunja ukimya, amevunja ukimya, amemwaibisha shetani. Maana umesema mtu atakaye kuonea haya mbele za watu na utamwonea haya mbele ya Baba yako na utukufu wa malaika utapokuja. Yeye ameshinda huo ukimya, ameshinda hiyo aibu. Inavunja sasa balaa, mikosi, maneno magumu, mizimu ilikuwa inafuatilia maisha yake, malango yake yaliyoshikiliwa, malango ya uchumi, malango ya fedha, malango ya kibali, ninayatamka sasa akafunguliwe, ninatamka sasa akainuliwe, ninatamka sasa akakujue Mungu wa kweli. Maana unasema mjue sana Mungu uliwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Mungu akakutunze, Mungu akakulinde, Mungu akakufunike, akakuzunguke kwa wigo wa moto, ili kila unakokwenda ukafanikiwe, ukikaa ufanikiwe, ukiinuka ufanikiwe, ukitembea ufanikiwe, kila unakokwenda kipawa cha Mungu kiwe juu yako, katika jina la Yesu. Natamka uwezo wa Kristo na mamlaka ya Bwana itembee na wewe katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru Baba, na mbingu zinashangilia. Unasema mwenye dhambi mmoja akitubu duniani, malaika mbinguni wanashangilia kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja.
Amen.
Mungu utafuti watu wengi, unatafuta mtu mmoja, na leo umepata mtu mmoja, ndio huyu kijana ambaye amekubali kukupa maisha yake. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.
Amen.